Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tuko na Abdu Kiba. Bwana Abdu Kiba, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Bwana fresh, harakati zinasemaje?
Alhamdulillah.
Bwana nakuja umekuja kwa support Clouds. Mahusiano yako na hawa jamaa yakoje mpaka umeona sema hebu nije ni join nao hapa?
Unajua sisi ni mziki na mziki ndo sisi. Hawa wana represent mziki. Mimi niko nao vizuri, sio leo toka nimeianza game. So sikuona sababu ya kushindwa kuja kwa support kwa sababu mimi nimeshafanya hicho wanachokifanya almost mara tatu mara nne. Sasa kwangu mimi nimeona hata hivyo, kwanza niko invited muda mchana leo nilikuwepo nao na nikapewa invited ya hii swala, waliniposti. So lazima niwepo.
Yeah. Of course mapokezi ya kazi mpya ambayo umefanya na Blaza Kiba unaonaje toka umeachia mpaka sasa hivi mzunguko wake na nini kwenye platforms mbalimbali YouTube huko na kote?
Mapokezi namshukuru Mungu ni mazuri. Mazuri kwa kupitia mapresenter, watu na aina ya matukio na dance ambazo najaribu kutumiwa, inaashiria kwamba ina sound good.
Upepo wa mapiano, kuna mix fulani, tunauchanganya changanya hapa na pale na nini. Kwa mtazamo wako, tunatakiwa tuwe na test yetu tu pekee ama ni vyema tu, yani wewe umesimama upande gani? Tu test ama tuchanganye test tofauti, tutoke na nje pia tuangalie wenzetu wanafanya nini, ama tustiki kwenye test yetu moja tuitafute?
Umeona nilichokifanya mimi, ulisikia msanii gani ambaye ameimba amapiano amekifanya?
Abdu Kiba, tasnia ni pana, ina mambo mengi, michecheto ya hapa na pale. Ukiangalia tunakwenda mbele ama tuna sehemu bado tunakwama, tunatakiwa tufanye marekebisho?
Kusogea tunasogea kwa sababu mpaka inafikia hatua kwamba naomba mimi mwenyewe nijipe congratulation. Mimi wimbo wangu nimeutoa leo na siku ya 4 au ya 5, inaenda 6. Wimbo wangu umeingia, sijui ili swali sijalisikia, inabidi nijisemeshe. Wimbo wangu umeingia katika trend za worldwide. Soma hapa
Ya trending chat Africa. Trending YouTube music video worldwide.
world,
Why?
yani inaashiria kwamba mziki wetu unatembea dunia nzima. Mimi niko nafasi ya 90 huko. Ina maana kuna wasanii wangapi dunia nzima? Inamaanisha kwamba mziki unatembea. So yeah, tunasonga.
Mziki sawa unatembea, and of course nyinyi mmekuwa watu wa kumwaga sana pesa kwenye promotion, mnaacha mashabiki waamue, and then nowadays dunia imekuwa kama kiganja. Nyinyi vipi kuhusu promotion yenu, kwamba hamwagi pesa kumwaga promotion au unaacha tu mziki utembee wenyewe?
Unajua kipindi tunatafuta nafasi tuliyafanya sana hayo, kwa sababu unaambiwa mkono mtupu wa ulambu. Sisi mikono yetu ishalambwa sana. Sasa paka imefikia hatua tumekuwa na empire. Kwa hiyo waamuzi ni empire. Tunatoa wimbo, wenyewe ndo wanapigania ule wimbo uende. Lakini kipindi tunatamani tulitoa sana pesa. Sana, yani hivyo tunajua bana, mimi nataka kujibrand, lazima nimwage hela kwa watu tofauti, blog, wherever, ma DJs, waandishi wa habari, magazeti, ili anytime ninazungumziwa niweze kupata nafasi. Sasa paka imefikia hapa, ya nini ufike huko na mna watu ambao wanaweza kuwapigania.
Yeah, of course wakati Shilole anaondoka pale, Shilole alikuja kwenye meza yako akapiga story mbili tatu kidogo na kisha akaondoka. Hebu tuambie uhusiano wako wa Shilole pamoja na familia ya Kiba nzima kwa ujumla, uko fresh sasa hivi?
No, mimi pale alichokuja kuniambia, mwambie tu bro nampenda, tuachane na mambo ya mitandao. So umeona nimechagua nyimbo zake, nimebenga, tuachane na mambo ya mtandao. Nikamwambia poa.
So mambo fresh na utafikisha ujumbe kwa blaza
Easy easy.
Abdu Kiba. Tumalize, una swala zima la utofauti katika mziki, mabifu na vitu kama hivi hapo, unadhani vinasaidia kukuza mziki wetu ama tu viondoe, tutengeneze ushirikiano pamoja tuende kimataifa zaidi?
Hilo ni bifu au ni kiki?
Watu.
Harmonize.
Mbona unavunjia muziki heshima eh?
Okay.
Achana nayo mambo eh.
Okay, umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao una level kubwa ambayo sisi tunakutegemea. Ni moja kati ya wasanii ambao wanapeperusha bendera ya Tanzania next level. Kumekuwa kuna ile kujibizana kwa nyewe wasanii kwenye mitandao ya kijamii. Nataka kufahamu at the time ambapo unapokuwa unamjibu mtu either kwenye Insta story ama kwenye page yako official, ni kitu gani ambacho huwa unakifikiria ambacho kinakusukuma wewe uweze kuandika zile comment, kwa sababu on the other way huwa zinakuwa kama negative. Kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema design kama unakuwa umepanic. How is it? Wewe unaichukuliaje?
Kama comment gani ambayo niandika?
Huwa napitia sana kwenye page yako ya Instagram, kwenye Insta story yako niliona ulikuwa unazungumzia kuhusiana na vijana ukiwa unataka kumsaidia mtu usitangaze, na kama una nia ya kumsaidia mtu basi usimkomoe na vitu vya namna hiyo. Nataka kufahamu ukiwa unaandika vitu vya namna hiyo huwa unawaza nini na point yako huwa inakuwa ni nini?
Nadhani umeshindwa tu kwenda direct. Nadhani umezungumzia post ambayo ni post juzi eh.
Yeah.
Wakati na post ile post nilikuwa nimekasirishwa.
Okay.
Na ukiniuliza nimekasirishwa kwa sababu gani, nitakwambia kuna sababu kama mbili au tatu if I'm not mistake ambazo nifanya nikasirike. Kama umefuatilia historia yangu, mimi sio mtu wa kuongea ongea sana.
For real.
Mimi naamini kwamba kila mtu atafanikiwa kwa kiwango chake. Niliandika ile post, swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform TVM kwenye show ya Maluma.
Yeah. TVM. Yeah.
Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza.
Yeah.
Lakini sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform.
Yeah, sure.
Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye, sikujua reason ni kitu gani.
Okay.
Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo labda amemind, umeona bwana?
Ametolewa.
Sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii. Which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote.
Yo.
Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Mimi nilisaini mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila pesa ambayo nilikuwa napata, nikipata shilingi 100,000, yeye alikuwa anachukua elfu